La kwanza, kutunza siri. Siri yanayojiri ndani, ndiyo maana ukaambiwa kuna kuta nne, chumba. Ebu kuwa na kifua, kwa lugha za leo, ebu friji yako irekebishe iwe inagandisha. Nawapa kisa kidogodogo. Miaka ya nyuma nilikuwa nafundisha madrasa sehemu moja huko naitwa Yombo, mwanzoni mwanzoni mwa miaka ya 90. Kulikuwa na kesi kipindi kile, serikali za mtaa bado, mambo yote CCM. Kule kwetu tulikuwa tunaita zoni. Ilipelekwa kesi, na hii napenda sana kuisimulia. Mume kampeleka CCM kwenye mashtaka mkewe anamuharibia godoro, mke kikojozi. Sio nachekesha, ni kisa hakika, mwanamke kikojozi. Nanyi akina dada, kama mna mitihani waoneni mashehe hawa, dua hizo wanazo hawa. Ukiota unajisaidia haja ndogo kweli, haja kubwa kweli, huo mtihani, shetani huyo. Waoneni mashehe hawa, vitu wanavyo. Kesi ilivyoanza, mimi nashuhudia yule dada, wakati mume kasimama anashambulia, yule dada anamwaga machozi. Hapa ninapopataka sasa mwisho. Ilipofika zamu yake, aliulizwa jitetee, alikuwa anatetemeka. Neno lake alisema, mheshimiwa, mbona na yeye ana yake, mimi navumilia nini? Alisema yule dada, huyu tukiongea akiwa anataka kupiga chafya anaambia ni kinge, anajisaidia haja kubwa, napokea kwa mikono miwili. Sio lugha hii mnaelewa? Akitaka kupiga chafya anaambia kinga, nikikinga napokea mizigo kwa mikono miwili, ndio apige chafya. Wengine hamjaolewa, hamjaoa, mnashangaa naongea nini? Mmeshobokea jambo si lenu. Sasa lazima mustiriane. Mke tunza siri za mume. Ukikaa wa kwanza, unajua Mungu alivyoumba wanawake, wakipenda penda kukaa vijoblesi aliyoyasema yule dada pale, chagueni marafiki. Yule kahadisia, yule kahadisia, ye mwili unamuwasha, mimi mbona sina? Anatafuta kama ana nadisia mumewe. Shoga, nikwambie una kifua? Ai, nacho hasa. Una kifua? Hiyo shida yangu, maana sisi tunaitwa shida. Sisi tunaitwa shida. Basi mwanamke atasimulia ya ndani ya ndoa yake. Hapana, tunza siri yake, tunza mali yake. Inakuwaje mwanamke hujui kazi ya mumeo? Kwa mfano, unajua mimi mume wangu mfanya biashara, anaondoka saa 1, hakikisha saa 1 maji ya kuoga tayari, hakikisha saa 1 kama ni chai iko tayari, aseme yeye nitakwenda kunywa kazini. Leo umefika wakati mwanamume hatunzwi na mkewe. Wakati hii ni haki yenu. Mara nyingi hupenda kusema wanamume wa sasa hivi sote tukitaka kwenda katika shughuli zetu tunakaguliwa na vioo. Lakini tuwaulize wale wazee enzi zao, wale walikuwa wanakaguliwa na wale mabi mkubwa. Mume anakaguliwa na mkewe ili atoke. Sasa mume wangu bismillah, kila la kheri. Mume anatoka, mwanamke anaosha vyombo, pengine kalala huko, nyimbo zinamwisha za taarabu, panda juu nenda ukazibe. Hajui mume kaondoka, kachomekea, kapendeza ama kawa kama kinyago. Matunzo haya ni jukumu lako. Mumeo anatokaje, kavaa nini? Mume wangu nakwenda wapi? Ah, leo nakwenda kutoa mawaidha huko stala. Ah, kwa kanzu hiyo vua. Babu, hiyo kanzu sio tantia aibu bwana we. Ah, unavua. Na ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Hii ni haki ya mume.